Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa suala la ulinzi na usalama wa nchi, serikali imekuwa ikitoa msamaha wa kodi kwa vyombo vya usalama na ulinzi ikiwemo misamaha. Kwa mwaka 2024/25 serikali imefanya marekebisho kwenye kipengele cha 18 cha sehemu ya kwanza ya jadwali la msamaha wa kodi ili kujumuisha magari pamoja na vifaa vinavyotumiwa na vyombo vya ulinzi. Lengo la hatua hii ni kuwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Asante Mheshimiwa.
Mohamed Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na kwamba wamefanya kazi nzuri ya kuliona hili, lakini je, serikali sasa haioni haja ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu hata nyuzi ya kiatu ya askari bado ni silaha? Je, serikali haioni sasa kuwaachia vyombo vyetu vya ulinzi fursa kamili ya kuwa na msamaha? Asante.
Mheshimiwa jibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahor kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ushauri wake umepokelewa sababu amesema haoni haja ya kutanua wigo. Tumepokea ushauri huo na utaufanyia kazi.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa nchi hii ili ufanye biashara unahitaji tax clearance. Na sio rahisi kwa kila na tax aina za biashara ambayo unaweza kupata leseni bila kuwa na tax clearance mpaka urani kwa muda fulani ili uweze kufaili na kulipa kodi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Samahani Mheshimiwa Spika, sijamuelewa kidogo maana ametoka nje ya hii mada. Naomba rudia.
Mheshimiwa mbunge, kwanza zungumza Kiswahili ama zungumza Kiingereza, maana hiyo nayo unatuchanganya. Unatuchanganya. Haya, uliza swali lako upya.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, sijui tax clearance inaitwaje kwa Kiswahili, lakini kwa biashara nyingi
Basi zungumza Kiingereza kwa sababu kanuni zinaruhusu. Uliza swali lako kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza. Mheshimiwa Spika, ni lazima
Haya, ngoja nimueleweshe swali lako. Mheshimiwa mbunge anasema hivi, biashara, mtu anapoenda kuomba leseni ya biashara inataka awe ni kama vile alishakuwa mlipa kodi kabla, yani apate kile cheti kinachoonyesha kwamba yeye hadaiwi kodi, kitu kama hicho. Sasa hicho cheti ndo jina lake kwa Kiswahili amepata changamoto, lakini anataka kujua kwa nini anaombwa kabla, si apewe ili aanze biashara, kwa nini anaombwa kabla?
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa kawaida tax clearance hutolewa Kiingereza, cheti kile hutolewa baada ya biashara, na tunasema na serikali inasema kwamba mtu aanze kufanya biashara kwanza ndio anaenda kuomba hiyo cheti cha ruhusa cha kufanyia biashara. Sasa
Sasa hoja yake si ni kwamba hiyo biashara hawezi kuanza bila leseni? Yaani ni kwamba yale maombi ya leseni ili biashara yake afanye kwa utaratibu wa kisheria, unataka hiki cheti kwanza. Ndio swali lake liko hapa.
nakumbuka Mheshimiwa Spika, mwaka jana tulijibu swali kama hili na tukatoa maelekezo kwa Commissioner General wa TRA kwamba yeyote ambaye ameanzisha biashara lakini biashara ile bado haijafanya kazi na kuonekana faida yake, apewe cheti hicho ili aende akapate leseni ya kufanya biashara, asiwe na kikwazo kwa sababu hajapata hiyo tax clearance.
Haya, nilikuwa namwangalia mheshimiwa mtaalamu wa Kiswahili humu ndani. Yupo si Mheshimiwa Almas Maige? Tax clearance inaitwa nini Kiswahili mheshimiwa?
Mheshimiwa Spika, tax clearance inaweza ikatoholewa kama tax clearance, lakini ni cheti cha